Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema ili kuzidi kupambana na virusi vya korona, madereva na makonda wa daladala watumie busara kwa kuweza kubeba abiria wachache katika daladala zao ili kuweza kujikinga na janga hili la korona, tofauti na wanavyofanya sasa, kwani abiria ni wengi na msongamano bado upo pale pale katika daladala.
Kuhusu gari za abiria ziko hatua zinaendelea kwa sasa katika kamisheni. Tusubiri maelekezo yatakapotoka, lakini nadhani tu tuwahimize madereva na utingo watumie busara. Kwa sasa wao ni watoa huduma, na huduma wanayoitoa ndani yake kuna biashara, na yeyote anayefanya biashara jambo la kwanza analotamani ni faida. Lakini ili faida iwe nzuri, basi iwe ni faida ambayo haikuacha majanga. Rai yangu kwao, waanze kuzingatia maelekezo ya serikali, walau masafa ya baina ya mtu na mtu, lakini pia kutokujaza watu sana. Na nivitake vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa kwa wakati huu, mbali na ile idadi ya kawaida, tutumie busara na hekima, maana hilo pengine halihitaji sheria. Tutumie busara na hekima za kuzizuia na kupunguza watu kwenye magari wasijazane kiasi hicho, kwa sababu tutakuwa tunatekeleza agizo sasa huku la kupunguza nini? Misongamano, iwe magarini, iwe vijiweni, iwe kwenye masoko, iwe kwenye biashara, iwe kwenye michezo na kadhalika. Kwa hiyo hilo mi nadhani wenzetu wa jeshi la polisi walichukue na waanze kulifanyia kazi. Niwaombe tu wakati wanatekeleza hili wasije wakasababisha sasa mtafaruku mkubwa. Mbona hujatupa viwango? Tuchukue wangapi ndio tuwe hatukukosea? Kwa sasa nadhani tumieni busara na zaidi tufanye zile wanaita reinforcement badala ya actions. Kwa maana tutumie busara wakati tukisubiri serikali itoe maelekezo kuhusiana na jambo hili. Na ninaamini kuwa pengine si muda mrefu kamisheni inaweza ikatoa maelekezo au wizara yenye dhamana ya hilo jambo inaweza ikatoa maelekezo. Kuhusu biashara ndogo ndogo hazijakatazwa hadi sasa. Nimetumia neno sasa maana sina hakika ya leo. Lakini pamoja na kuwa zinaruhusiwa, masoko yenyewe yalishawekewa utaratibu mwisho saa 12 jioni. Hilo tamko limeshatoka. Sasa anayebaki zaidi ya saa 12 sokoni, huyo sasa anataka kufanyaje? Kusababisha changamoto kwenye eneo letu. Ni lazima tumuondoe, si kwa hiari. Kwa sababu tutakapombakisha, maana yake tunaendelea kukiuka agizo la serikali. Kwa hiyo ni lazima saa 12 masoko yafungwe ili wananchi waweze kubaki majumbani, kwa sababu moja ya tiba ya gonjwa hili ni kubaki nyumbani. Maana hakuna tiba, hakuna kinga. Kwa hiyo ndio maana tunahimizwa tunawe mikono, ni kinga hiyo. Tukikohoa tuchukue kihanjifu tuzibe mdomo na pua ili tusirushie kwa wengine, au tutumie kiwiko ili tusirushie wengine. Zote ni kinga. Sasa kinga nyingine ni kwamba tufanyaje? Tubaki majumbani. Jambo hili tukilikosea kidogo, badala ya kutatua hili tatizo tutaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, na hilo sio jambo jema. Jambo jema ni kuona kwamba badala ya kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, tunawatatulia wananchi shida walizonazo, tuwaelimishe ili wasiingie kwenye changamoto hii, na hatimaye Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ajalie janga hili liondoke kwa salama na amani. Litukute tukiwa wamoja na lituache tukiwa wamoja. Lisije likatukuta tukiwa wamoja likatuacha tukiwa tumeshasambaratika. Na sisi wenyewe kisiwa sasa. Sasa hili lazima tulibebe kwa uzito wake. Kila mmoja wetu atimize wajibu wake vizuri.